Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, leo twazungumzia masala yanayofungamana na kuvunjika udhu. Iwapo umetawadha, iwapo ushachukua udhu, iwapo umetayamam, ni mambo gani yanavunja udhu wako? Mambo ambayo kwamba yanachangua udhu ni mambo manne, yani yanachangua udhu. Ukifikwa na moja katika haya mambo mane, ujue huna tena udhu, kwa maana lazima ukatawadhe tena. Na kuchangukiwa na udhu ni kuukosa, kwa maana umeukosa sasa huko nao. Cha kwanza, alkhariju min ahadi sabilaini, chochote chochote. Unajua maana chochote? Usiangalie kiliotoka ni cha kawaida au si cha kawaida. Chochote kitakachokuwa kimetoka moja katika tundu mbili, yani moja katika tupu mbili, ukitokwa na kitu aina yoyote, umetokwa na shilingi, umetokwa na mkufu, umetokwa na gololi, umetokwa na mawe, umetokwa na mahindi, hatuangalii kiliotoka ni kitu gani. Almuhimu kiwe kiliotoka kimetoka katika moja katika tupu mbili, ya mbele au ya nyuma. Na sawa kilichotoka kiwe ni kikavu au majimaji, hatuangalii umetoa shilingi vile vile kavu, haikufungamana na lolote, udhu hakuna. Illa almaniya, isipokuwa manii hayatangui udhu. Je, ukitokwa na manii udhu unao? Ndio, ila ukiwa umefanya mambo mengine ya kutangua udhu. Lakini sasa udhu hono utakufaidisha nini na wewe watakiwa uoge? Kwa sababu manii au jaba akbarul amraini, imelazimu ufanye zaidi ya udhu, nao ni kuoga. Mwenye Zubada atuambia mujibuhu lkhariju min sabili ghaira manii mujibu taghsili, yenye kulazimu kutawadha alkhariju min sabili, chochote chenye kutoka katika njia moja katika njia mbili, yani tupu mbili. Ghaira manii mujibu taghsili, so kwa manii analazimu kuoga. Kwa hiyo kitu cha kwanza suala, je, mtu amefanyiwa bypass, si ndio mwaita bypass? Badala mkojo utoke kwenye tupu ya mbele akatiwa pipe, badala choo itoke kwenye tupu ya nyuma akatiwa pipe. Sasa ana bypass. Kuna masala yaitwa insidadun khilqiyun, kuzibana kimaumbile. Yani kuna watu tupu zao imezibana, hawezi kukojoa mpaka afanyiwe bypass. La, kuna watu ile bypass ni kumsaidia, ile tupu yafanya kazi yatoa, lakini haitoi namna itakiwavo. Yati tufahamu ya masala yako mawili. Huyu mmoja khalas, kumekuwa blocked, ile tupu ya mbele haitoi tena mkojo, ile tupu ya nyuma haitoi tena choo, Akaekewa bypass, yani akaekewa mpira wa kumsaidia. Huyu tumwambia ule mpira ndio tupu yako, ikiwa ni mbele kukitokwa mikojo umetangua udhu. Huyu mwingine ambaye kwamba la yafanya kazi lakini haifanyi kama itakiwavyo, ule mpira ni kumsaidia tu, sikuwa tupu ya nyuma imekuwa haifanyi kazi wala tu, izafanya yatoa mkojo lakini kidogo, choo haja kubwa yuwapata lakini kidogo. Sasa ule mpira wamsaidia huyu, tutamwambia la, bado hukumu yako ni mpaka itoke kwenye tupu zako. Nafikiri imefahamika haya kwa ufupi. Jambo la pili linaotangua udhu ni zawalo la akli, ni kukosa akili. Binaumin, ima kwa kulala. Manake mtu akilala huwa hana akili, sikuwa ni mwandazimu, lakini hawezi kufanya mambo ya kiakili. Ukiwa usingizini waweza kufanya mambo ambayo kwamba hayafanyiki kukiwa macho, na ndio kaona katika sharia rufia alqalamu an thalathin, watu watatu hawaandikiwi wanaoyafanya. Mmoja ni aliyelala mpaka amke. Ukitukana mtu umelala huna makosa, hata ukamtukana Mungu usingizini. Manake kuna watu wakilala ndio wanasema sasa, badala ya kukoronzi haitoshi juu yake na mazungumzo, nimekwambia wewe mpumbavu wewe, chenzi wahidi, huna adabu, huna heshima, lakini amelala, hayahesabiwi. Useme huyu bwana mimi kila nikilala yanitukana. Kadhalika pia hayahesabiwi yale yasemayo, hata akimwambia mkewe nimekuacha, si mke wangu tena, akwambia hata mara 100, maadamu alikwambia uko usingizini, hayahesabiwi. Rufia alqalamu an thalathin, anin naimi hatta yastaiqidha, na mtoto mdogo mpaka abalighi, na mwandazimu mpaka arudi akili yake. Sasa mtu akiwa amelala moja kwa moja, amelala na udhu, ukiamka, na kuna tofauti ya kusinzia na kulala. Na kusinzia ni raha kushinda kulala. Kusinzia ni kule wewe ukawa wasinzia, lakini wasikia yanayosemwa, lakini hufahamu kunasemwa nini, lakini wasikia, nenda ukigutuka ile raha tena, uwe mahala huwezi kulala na wasinzia sinzia, ile raha hata kushinda kulala. Lakini ukilala huelewi, hata ukiambiwa kitu hukifahamu. Ukimwona mtu azungumza naye, Izzuddin, utakwenda wapi? Huyo usinzia bado hajalala. Sasa ukilala usingizi kwa usingizi udhu huna, ila ukiwa umelala hali ya kuwa mumakinan maq'adahu min al-ardhi, makalio yako yametegemea, yako yamekaa kwenye ardhi. Kama mimi hivi, mimi hapa nikilala hata masaa 10 na udhu wangu nikilala hapa, hata kama kichwa kitakwenda hivi, maanake kuna watu wakilala takhfiq ra'sahu, kile kichwa hupepea. Ndo wazungu wakatutengezea kuna mito ile shingo angalau isiumie, na kuna watu wengine sasa wana shingo ya tiga, shingo hizo. Kuna wengine mashallah hawana shingo, ukitoka kwenye mabega kichwa kabisa, shingo imezama ndani hawezi kufanya hivi kwa sababu hana shingo, kama kiboko. Unajua kiboko unahitaji kizungu hippo
Hippopotamus.
ha?
Hippopotamus.
Hippo,
Hippopotamus.
jina refu hippopotamus. Salala. Sasa Kiswahili ukitaka kusema huyu mtu ni kiboko, yani huyu mtu sawa sawa, sema huyu mtu ni kiboko. Sasa na kiboko akiwa uko sawa sawa utasemaje? Kiboko ni kiboko. Sasa ukilala umekaa namna hii kwenye ardhi, ama ukilala miguu yako umeinuka au guu moja umelinua namna hii, hakuna hata kama hukutokwa na kitu kwisha. Lakini ukilala namna hii, usingizi umelala namna hii, ukiamka swali tu wewe, kama kwenye kiti au chini. Ila Akija mtu maasum, hakuna hiyo. Yani aje mtume akwambia wewe ulikuwa umelala kisasa, lakini wewe ulikiachia vitu kweli, lazima ukatawadhe. Au mtu umemwamini, Sheikh, vipi hali mzima? Onesha leo alfajiri umekula mkate na maharagwe. Kwa nini? Ulikiatia mabomu. Kweli? Kweli, nenda katawadhe. Ingekuwa hukuambiwa tungekwambia udhu wako unao, lakini sasa kuna mtu amekwambia na wewe ukafanya nini? Ukamwamini, lakini kwambia achana nayo, sikufanya lolote. Ukitokwa kwenye haja kubwa na ndogo, ukitokwa na makamasi, ukitokwa na makohozi hayana neno, machozi hayana neno. Masala ya kutokwa na marenda usingizini, masala najisi si najisi, hayo masala mbali. Lakini sisi tuko katika kuvunja udhu, hata ukatapika, kutapika hakuvundi udhu. Ukitapika kwa mdomoni, kwa puani, hakuna neno, haivundi udhu. Umetokwa na damu ya pua, madhhabi ya Abi Hanifa peke yake ukitokwa na damu ya pua ndio utavunja udhu, lakini madhhabi yote matatu ukitokwa na damu za pua, damu za meno, nenda kaoshe uswali, hakuna kuvunja udhu. Udhu kwetu hauvunjiki ila kwa kutoka kwenye tupu ya mbele au tupu ya nyuma. Ehe, kuna wanawake wakikaa hujamba kwa mbele pwa, Ehe, hujamba kwa mbele pwa, katoka upepo. Upepo mahala kwake kwingine, hakuna upepo wa mbele. Upepo sehemu yake ni tupu ya nyuma, mbele haa, ni kumefungamana fungamana tu kukafunguka. Fua. Kuna watu kila akikaa wanawake tokwa. Sisi wanaume alhamdulillah, sijasikia mwanamume akaniambia utakuwa na upepo wa mbele. Naambia nitakazenge tairi akaziaze. Kwa hiyo ukilala mutamakinan, kwa kujituliza, udhu hauvundiki. Lakini ukilala mwenyewe umepake guu moja umeliweka juu ya mwenzake namna hii, ukiinuka nenda katawadhe. Usiseme lakini mimi niko sawa bwana, kukutoka kitu. Ulijuaje na wewe uko usingizini? Ulijuaje na wewe uko usingizini? Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, idha namatil ainani intalaqal alwika, intalaqal wika, mato ya kilala kuna ugwe, kuna uzi kwenye tupu ya nyuma huwa wazi. Faman nama faliyatawadha, alalao akatawadhe. Ukifunga mato kuna gate valve nyingine hufunguka, huwa wazi. Kijacho ken, hakuna kitu cha kuweza kushika breki, utaachia tu vitu. Weza ukalala wewe asubuhi, mke wako akwambia hey, jana ulikiachia mizigo. Esi usingizini mahala pake. Kuna watu hawana tabia ya kuachia vitu tu hivi hivi, kujamba jamba. Ingawa kule Tanzania wapenda kujambishana. Yaani mtu atapita mzee afanye bala. Aiwa, hadha alladhi dhakartu min biladu. Kwa hiyo mtu akilala akatawadhe. Cha kwanza ni kulala. Ya pili, ukipata na wazimu, ukishikwa na wazimu kidogo tu lazima ukatawadhe. Sema ameshikwa na wazimu lakini hakujamba. Kule ile wazimu huvunja udhu. Au kwa kulewa. Sawa, huku kulewa ni kwa kukusudia au bila maksudi. Wajua kulewa kuna aina mbili. Kuna mutaaddin bisukurin na ghairu mutaaddin bisukurin. Kuna mtu amekusudia kulewa, huyu ndo ana madhambi, na huyu kila alifanyalo katika sharia huandikiwa. Mtu amelewa kwa nguvu, kwa kusudi, amevuta bangi, namwambia sikujua kama itanilewesha. Wewe ulikuwa bangi umejua utafanya nini? Utamwomba Mungu. Akitoa talaka imeswihi, akitukana atakula mboko. Mlevi katika sharia alotumia ulevi kwa kukusudia atiwa mboko. Sema maskini amelewa. Hakuna maskini. Mtu alokula kwa bahati mbaya, amekunwa maji, imeona maji kumbe ni weni, imemtukua. Manake yale vingine le tembo hushika kichwa na miguu pia, miguu kaimelewa haiwezi tena kusimama. Nakwambia mimi mchenje, ewe hata kula mboko huyo.
Hata kula mboko alokusudia kulewa akiacha, hakuna miskini alikuwa si akili zake amekunwa pombe, ehe, basi akitukana mlevi amekuja kwambia ustadh, wanidai 100, ngoja tembo likishuka mwambie nipe 100 yangu. Sema alikuwa amelewa, alinimwambia mimi aniambie. Hana nafasi mlevi wa kusudi. Ama mtu amekunwa tembe zimemlewesha, huyu hakujua kama zile tembe hufanya nini, zalewesha. Lakini katika udhu alokusudia na ambaye haja kusudia wote hawana nini? Hawana udhu. Na ulevi ni kitu kibaya. Kwanza walevi hawapendi amani. Walevi siku zote hupenda vita. Siku moja kuna mwanachuoni alikuwa amealikwa sehemu kama Mombasa hapa, akaambiwa bwana, tutakualika. Yule mwanachuoni akasema mimi nitakuja, lakini nina sharti, nikifika airport na masala haya mangapi? Matatu nitawauliza, mkinijibu nitashuka, msiponijibu nitarudi zangu. Jamaa akamwambia sawa. Kukaalikwa sasa wale mashekhe wa Kimombasa wote, twendeni. Wakaenda airport, wakaekwa mbele pale. Ndege ikifika, ule bwana akasimama kwenye mlango wa ndege. Shekhe amesimama mlango wa ndege, sasa uliza masala. Masala yake akawa ni kwa ishara, akafanya namna hii. Watu mashekhe wote wameinamisha kichwa. Hivi maana yake ni? Yule akafanya hivi, mashekhe yule akafanya hivi, akauliza mara pili, hakuna anayejibu. Sasa kuna mlevi huku nyuma alikuwa amepita, akaona watu tele, kuna nini? Hebu fungueni njia jamaa, wewe watu mambo ya fikiri mambo ya dhiaka hapa. Mlevi akapita mpaka mbele, ule shekhe akainua kidole namna hiyo, ule akamwambia shekhe akafanya manake ndio, ameweza kujibu. Ule shekhe akafanya, yule akamfanyia, shekhe akajibu ndio. Ule shekhe akafanya namna hii, ule akamfanyia mlevi. Shekhe akashuka. Mashekhe kabidi wambebe mlevi, ametuokoa. Sasa tunataka tafsiri. Shekhe kaulizwa, shekhe, hatuambia ile masala yako ulikuwa wakusudia nini? Akasema mimi nilifanya namna hii kwamba Mwenyezi Mungu ni ngapi? Yule mlevi akanijibu akanambia na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nikasema namna hii, manake aloteremsha mvua. Ule mlevi akanijibu alotoa mimea, yeye ameteremsha mvua na ardhi ikatoa mimea. Mimi nikafanya namna hii, ameumba mbingu. Ule mlevi akanijibu akaumba na nini? Ardhi. Haya mlevi ndo tuambie na wewe tafsiri, umetoa tafsiri gani? Anasema haya wewe bwana, ule bwana alikuwa akiuliza mshenzi yule ana maana, tuambia sisi tutakupiga fimbo moja moja, mwambie sitakupiga mbili. Wewe utapiga moja, sisi mbili. Anasema mimi nitawadondomesha kwenye ardhi na sio kwamba tutakupandisha mbinguni. Ye ni vita tu, hana maana. Haya, la tatu asema mimi nitawakata vichwa, naomba na sisi tutakukata miguu. Maona yeye fikra yake uko katika kufikiria nini? Zita tu, hana la maana. Hakuna mlevi ana la maslahi, hakuna. Ndio tembo likaitwaje? Ummul khabaith, ndio mama wa machafu. Hakuna mama wa machafu, yote ni pombe. Mwenyezi Mungu atulinde nalo, Mwenyezi Mungu atuhifadhi nalo, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.